Ndugu zangu viongozi wakuu, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuniruhusu nije nishiriki nanyi. Asanteni sana. Lakini pia napenda niwashukuru sana kwa siku zote kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkimtanguliza Mungu katika kutatua matatizo yenu. Napenda niwajulishe kwamba hata jana nimezungumza na Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Shoo, alinipigia simu, na siku nyingi amekuwa akinipigia simu na viongozi wengine wote wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwanza kwa kuniombea, lakini pia katika kunipa nguvu. Waimbaji wameimba hapa kwamba bila Mungu huwezi ukaongoza, bila kumtanguliza Mungu huwezi ukafanya chochote. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana Watanzania wote, viongozi wote wa dini mbalimbali kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakishiriki katika kuliombea taifa hili. Na ndiyo maana kwenye siku za nyuma, wakati ugonjwa huu umeingia, niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania angalau tutumie siku tatu za, na Mungu amejibu na Mungu ametusikia. Ndugu zangu, yule kipofu alimlilia Yesu, mwana wa Daudi, ni rehemu. Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu, ambaye ni yeye pia ni Mungu, alimponya. Wakati wa dhoruba kule baharini, wanafunzi walivyokuwa wamelala, wakaona mtumbwi unataka kuzama, walipiga kelele. Katika maandiko sehemu zingine pia Yesu aliwakemea kwanza mitume kwa kuwa na imani ndogo, na baadaye akaikemea pepo na mambo yakawa shwari. Kwa hiyo sisi katika kipindi chochote kigumu cha aina yoyote, tukimtanguliza Mungu tutafanikiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana wachungaji, nashukuru sana mashehe, mapadri, maaskofu, kila mmoja katika eneo lake ambao tulimtanguliza Mungu na Mungu ametusaidia sana. Ndugu zangu, katika mapambano yoyote ya aina yoyote ni vita. Ugonjwa huu wa corona hauna tofauti na vita nyingine. Nilikwisha eleza na wataalamu wameshaeleza. Ni kweli sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani. Ulikuwa ni utumwa wa ajabu. Imagine wewe Liabange ufungiwe, saa nyingine hata usionane na mume wako iseme, au na watoto wako. Sisi hapa huwa tunaondoka asubuhi kwenda ukachukue chakula, ukachume viazi, maharage yako, uende ziwani ukavue. Hivyo vyote vingekuwa vimezuiliwa, tungekuwa tuko wapi sisi wa Tanzania milioni 60? Huruhusiwi kwenda sokoni, na saa nyingine unaruhusiwa kutoka kidogo tu, halafu usiku usitoke, kana kwamba korona inatembea usiku tu. Hebu tujiulize sisi wa Tanzania, Tuna miradi mingi tumeweka katika nchi yetu. Hiyo miradi yote ingekuwa imesimama. Tunajenga reli kwa mabilioni ya fedha, makandarasi kutoka nje, wale wote tungewazuia, vijana wote wasipate kazi, tungekuwa wapi? Tunajenga mradi wa umeme, thamani yake ni zaidi ya trilioni 7, zimechukuliwa na Watanzania kwenda kuinvest pale ili kusudi tuwe na umeme. Leo wale wote tungekuwa tumewasimamisha, vijana wale wote tungekuwa tumewasimamisha. Tunajenga barabara zote zingekuwa zimesimama. Hapa tunajenga meli kwenye ziwa Victoria, na juzi mmeona injini zimekuja kutoka Korea, zote zile tungekuwa tumesimamisha na injini zingekuja. Kila mmoja afikirie katika maeneo yake, tungekuwa wapi? Ndio maana nilimuomba sana Mungu na nawashukuru sana viongozi wa dini zote. Nikasema hapana, hakuna kujifungia ndani, kwa sababu huu utakuwa ni ugonjwa mkubwa zaidi kuliko korona. Lakini watu ukishawafungia ndani, utawalisha chakula, watafanyaje? Sitaki kueleza matatizo wanayoyapata katika maeneo mengine, ninyi wenyewe mnajua. Lakini sisi tumeamua kwenda hivi. Tumeamua tumtangulize Mungu. Tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Na katika hali halisi Mungu amesikia sala zenu. Kwa taarifa za leo nilizoletewa, na ninaomba tu niwaeleze kidogo, nafikiri niliziandika hapa. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Amana kwa mfano, hospitali ya Amana ya Dar es Salaam ilikuwa inalaza watu 198. Leo walikuwepo watu 12 tu waliobaki. Hospitali ya Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30. Leo wamebaki 6. Pale Kibaha palikuwa na kituo kinaitwa Rulanzi, huwa wanalazwa pale zaidi ya watu 50. Leo walikuwa wamebaki 22. Na hawa 22 sio kwamba wamezidiwa, wako kama sisi, ila tu bado wanaonyesha positive. Kwenye hospitali ya Aga Khan nako wamepungua, wamebaki watu 31. Hindu Mandal wamebaki 16. Regent Hospital wamebaki 17. TMJ wamebaki 7. Labinisia kule Tegeta wamebaki watu 14. Kwa hiyo mnaweza mkaona trend ya majibu ya Bwana Mungu wetu yalivyofanya kazi. Lakini pia hata katika mikoa, Arusha wana vituo vitatu. Mshono kina wagonjwa 11. Longido jina la kituo linaitwa Nyiorendeki, hakuna mgonjwa hata mmoja. Karatu kuna kituo kinaitwa Dofu, hakina mgonjwa. Mwanza hapa wana vituo jumla 10. Vinane ni kutoka halmashauri zifuatazo. Buswelu wana wagonjwa wawili waliobaki. Misungwi wana wagonjwa wawili, wote wana hali nzuri. Ukerewe kituo kinaitwa Nyakatunguru hakuna hata mgonjwa hata mmoja.
Magu kuna kituo kinaitwa John Mongella, hakuna mgonjwa. Jiji la Mwanza kituo cha Mkuyuni hakuna mgonjwa. Buchosa kituo cha Nyehunge hakuna mgonjwa. Sengerema hakuna mgonjwa. Kwimba hakuna mgonjwa. Hospitali kuu mbili za Bugando na Sekou Toure wagonjwa ni wawili. Hao wana uhitaji wa kuangaliwa kwa sababu pia wana magonjwa mengine. Lakini Dodoma kuna vituo vine. Mjini viko viwili, kuna wagonjwa wawili. Kwa vyote wanahitaji uangalizi na karibu, na pia wana magonjwa mengine wawili. Walikuwa wagonjwa zaidi ya 40 na kitu. Wengine wote wamerudi nyumbani. Kongwa hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko, hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu. Mungu amejibu maombi yetu. Na Mungu ashukuriwe sana kwa kutusikiliza. Kwa mwendo huu nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kumuomba. Na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee